Samoei Ruto pamoja na naibu wake, manake wanakuwa pale kwa uwanja ya Ithukanga. Unaona mambo inakupata KK Obore, alafu ukiangalia upande mwingine kuna ndege ya Mabura pale inakuwa inatuambua pale ile upande wa ndio
Niliwaambia zaidi ya dakika Sisi wote kwa sababu tunajua umoja ni nguvu, ndio tumesema hatutaki tena siasa ya migawanyiko na ukabila na chuki na ubaguzi. Tunataka tusimame pamoja kama Wakenya, ndio tushughulikie maendeleo ya Kenya pande zote, tujenge barabara Kenya yote, tuweke stima, tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Vihiga, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Vihiga, mnasema tuungane? Mnakubali tutembee pamoja, tuondoe siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, tuunganishe Wakenya wote? Mimi nawahakikishia kama kiongozi wa taifa hii la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu, mimi nitasimama imara kuunganisha jamii zote za Kenya. Hakuna jamii itabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa. Sisi wote ni ndugu moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka sote katika taifa hii. It is our responsibility, it is our duty as leaders in this nation to unite the people of Kenya beyond tribe, beyond religion, beyond region, so that we can work together as the people of Kenya, because we have a common destiny under one God. Kwa hivyo mimi nawauliza jameni, ndugu zangu watu wa Vihiga, tutembee pamoja. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Kwa hivyo Vihiga mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Pande ile mnasemaje? Pande hiyo mnasemaje? Na huku mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, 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 tutam. Sasa hii dunia, najua hii dunia sasa iko grupu ya no term, iko ingine ya one term, iko ya two term, iko ya long term. Sasa haijulikani gani ni gani, lakini tuendelee namna hiyo. Kakamega hoye! Vihiga hoye! Tumekubaliana tuendelee pamoja. Kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi naenda sasa kupanga mambo yenu ya barabara. Si tumekubaliana mambo ya shule? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Vihiga. Sasa kila mmoja wenu nataka tujiandikishe kwa SHA, kwa sababu tumesema hatutaki Mkenya auze mali yake tena alipe bili ya hospitali. Tunataka kila Mkenya awe ako na kazi ama hana kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila mmoja wetu, katiba ya Kenya inalazimisha serikali ya Kenya, Section 43 of the Constitution mandates the government of Kenya to ensure that every citizen has access to the highest quality of healthcare. Na kwa sababu ni majukumu tumepatiwa kama serikali, ndio sababu hiyo tumetengeneza sheria ya universal health coverage. Ile itahakikisha kila Mkenya akienda hospitali atibiwe na asiulizwe pesa. Huyo mwananchi aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa. Mimi najua ya kwamba bado tuko na mahospitali inalipisha watu 100, 200. Mimi nawaambia hawa mahospitali chuma chao kimotoni. Hamuwezi kuuliza pesa kwa wananchi, na hiyo pesa mnauliza tayari tumeweka kwa budget na tutawalipa kama serikali. Kwa hivyo we want to ask all facilities. Nasikia wananchi wa hapa, ukienda hospitali yeyote, hospitali ya serikali, Uende hospitali ya mission, uende hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, hapo unafaa kutibiwa na utembee uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Tunaelewana? Waumbulile.
Si tulizunguka tukisema ilifanyika ama haikufanyika? Ilifanyika, si namna hiyo? Sasa mimi nataka tena niwaambie, wakati waliungana na Mheshimiwa Raila na wakatengeneza serikali ya broad based, na muona tuko hapa sisi wote tuko ndani, si ndio hiyo? Nataka niulize nyinyi ndugu zangu na dada zangu, nube munyanza nimburi kuba imbuza ihuza na mazi mura zingubu zibemu zi crocodile papa ibemu sharks makerega bemu na hiyo vitu zote hata mamba. Nataka niwaulize, utatoka kwa meli kubwa uende kwa riato ama kanu ama mtongwe ama utabaki kwa meli kubwa? Utabaki wapi? Utabaki wapi? Sasa meli kubwa ambayo ni broad based iliundwa na Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila, na sasa Ruto ndio captain wa hiyo meli na tuko sote sisi ndani. Sasa wewe utakuwa mtu wa aina gani ushuke hapo uende kwa ile mtongwe wa mtu ambaye anaitwa wa Munyoro ama mtongwe wa ile mtu mwingine? Urabanu beburahi kweli? Urabanu beburahi kweli? Mundu kuri wenoyo paka kumunyole musala gobanyore ati kuromba mutwe. Sigawa ndio? Kwa hivyo mimi nataka tu niseme hapo ndio tulipo, si ndio? Haya, Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko Bunyore, wacha nitambue ndugu new voter registration. Kwa hivyo nataka nihimize wa viongozi, Mheshimiwa ametoa zile penalty kwa mambo ya kulipa ID nini, hiyo ametoa. Tafadhali tujiandikishe, kwa sababu hiyo two term lazima tuilete kwa kura nyingi sana mwaka wa 2027. Mr. President.
Bas, ndugu yangu, watu wa hapa Emuhaya na watu wa Vihiga, kuna maneno viongozi wenu hapa wamesema. Kwanza mumesema ya kwamba hawa vijana wa hapa wanahitaji basi ama kitu kama hiyo. Sasa wewe Omboko Milemba, wewe mimi nitakusaidia kuja Jumatatu, nitakupatia milioni 5 uende uweke deposit ya basi, alafu utalipa hiyo ingine iko juu, ulete basi ya hii watoto ya shule hii, ama namna gani? Alafu huyu Milemba amenishtaki, si amenishtaki kwenu ati kuna pesa ya ile shule inaitwa nini? Musile. Lakini sasa wewe Milemba ulikuwa kwa ofisi yangu juzi, sio wiki ingine ulikuweko, haukuniambia. Alafu sasa unakuja kunistaki kwa hao raia ama namna gani? Sasa wewe nimekupatia appointment Monday ukuje, na hiyo pesa isipofika sasa mtakuwa mnamuuliza huyu mtu, ama mnasemaje watu wa Vihiga? Tumeelewana? Alafu tena unajua alifanya makosa, alisema ati niliahidi 10,000. Mimi ni mtu ya kuahidi watu 10,000? Nilikuwa nimeahidi hiyo shule milioni 10 ukujia on Monday shule iendelee, ama namna gani? Tumeelewana ndugu zangu watu wa hapa Ebukanga? Alafu mimi nataka nishukuru hao viongozi. Huyu mbunge wenu pia amesema ati hamuna waziri, ati hamuna PS. Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo maneno amesema ni kweli? Mkubwa ya waziri wote Kenya si Musalia Mudavadi? Kwani anatoka Vihiga ama hatoki Vihiga? Huyu PS Mbunya, huyu Mbunya mama mrembo huyu, si anatoka Vihiga?
We nani, wacha kuniweka makosa, hakuna, mimi sina makosa hapa. Ama namna gani jameni? Si mimi napendana na watu ya Vihiga? Ama mnasemaje Vihiga? Tumekubaliana? Na vile wamesema viongozi, ile malipo ilikuwa mnalipwa ndio upate kitambulisho, serikali tumeondoa. Hata kama kitambulisho yako imepotea, ile 1000 ulikuwa unaulizwa, pia hiyo tumeondoa. Sasa wewe huna tena sababu ya kukosa kitambulisho, huna sababu ya kutokuwa na kitambulisho. Enda pata kitambulisho, uendelee na maisha yako. Watu wa Vihiga tumekubaliana. Na mimi nataka niwaulize kwa pamoja, sisi wote tuungane, tushirikiane. Mimi nafanya kazi na hawa viongozi wenu, hawa ni mandugu zangu, na tumekubali tunatembea hii safari pamoja, si namna hiyo? Kwa hivyo asanteni sana. Orio muno, Nyasaye mulinde. Vihiga mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.